Kwani akina nani?
Wewe ni nani? Na unaishi na nani mndani?
Mimi naishi peke yangu na mzazi wangu ameoa na hata siojulikana.
Atoroke. Pasa.
Davina! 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 Dada! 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 Amka dada! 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 Amka dada! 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 Dada!
Niangalie mwanangu. Mshike mkono wako. Penda. Sa.
Nakusikia mama, unasemaje mama? Dada! Dada! Dada!
Niwaambieni, yule tuliogongana naye ni mmoja wapo katika ile familia.
Hey! Usitaki kurudisha mambo nyuma, unasikia? Tumeambiwa tumalize mtu mmoja hapa, tushamaliza. Usitaki kurudisha mambo nyuma.
Tondokeni.
Ah, tuondoke.
Nikwambie, yule ni mmoja wapo katika ile familia.
Nyie nendeni. Niacheni mimi. Oh, niacheni.
No!
Nendeni. Niacheni, mimi mtajua nifanye.
Hakikisha unamaliza.
Nyinyi nendeni, niachie nitamrekebisha mimi mwenyewe.
Okay. Let's go. Uko wapi? Mungu wangu.
Tumepotea nini?
Hapana. Mimi tukipita kutoka kwa bosi. Okay.
Nimechoka.
Hapana, twende wewe. Nyie tulieni. Nendeni kwa bosi. Mimi nakuja sasa hivi. Hakikisha.
Mama mwenyewe, kuja hapa. Kuja hapa.
Sio mimi.
Kumbe nani?
Mimi wamelazimisha tu.
Lazima utaniambia ni nani aliyowatuma.
Mimi niko tayari kukupeleka.
Okay.
Kumbe mimi komando eh? Maeneo kwa bosi pale. Nakaribia kufika.
I'm shutting the whole block down. Here comes trouble, homie. I'ma tell you how the king like to ride, homeboy. I like my beat down and my top lit. You see me ride 24. Hey, holla at you like you're getting wood high. And your top lit back. If your rim sit high and your window pitch black, I like my beat down and my top lit back. You see me ride 24. Hey, holla at you like you're getting wood high. And your top lit back. If your rim sit high and your windows pitch black. I'm the man in my city, ain't nobody fucking with me. You can ask the real niggas and all the bad bitches. I'm a known drug dealer. I always had pictures, and the thugs and the killers was all in class with me. SS's on 26s, watching some television. Shouty, I'm never slipping. Got the Beretta and vision, and ready to pop the clipping, ready to get the tripping, ready to show these folks a celebrity pistol whip. Hell, stolen automobile with the roof and the tag missing. Police is trying to pursue me, it's nothing but gas.
Sawa, yani anapenda.
Basi rafiki yangu, yani na watu ambao wananisumbua sana, kuna yani ananisumbua sana mtu mmoja.
Unajua nini? Kwanza hii imekuwa kama bahati kwako kwa sababu ilikuwa bado nusu saa tu mimi kuondoka. Lakini Nipo kwa ajili yako.
Basi mimi nitafurahi sana kwa sababu yani naumia sana kichwa, na ndio maana nikaona wewe ndio mtu ambaye unaweza ukanisaidia mimi yani.
Sasa sikia Suma, sikia. Wewe ngoja mpaka tunafika, alafu wewe utaeleza habari kamili kuhusu hilo.
And my top lit, you see me ride 24. With a chop and holler at you like you're getting wood. And your top lit back if your real sick high. And your windows pitch black. This pimp squad click, I know you heard about us. Young niggas filthy rich and we ain't worried about much. On this Glock got clutch, in God I trust. If a fuck nigga start, bet it's hard I bust. Got your partners in the broad and your car fucked up. With your underestimation, stop.
Hii issue kuna vijana ambao niliwatuma wakaifanya hiyo kazi, lakini sasa mpaka dakika hii sijui wako wapi, na kuna mmoja wao ambaye amenipigia simu na kuniambia kwamba amepotea, hajui aliko, kwa maana sielewi mpaka sasa hivi wako wapi. Kwa hiyo najua wewe moja kwa moja, wewe ndio swaiba wangu mimi, unaweza ukanisaidia juu ya hili swala. Yes, yani nakuomba yani unisaidie kwa hali na mali.
Sikiliza Mr. Suma, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kwangu najali muda, sawa? Kuhusu kukusaidia wewe, ondoa shaka kabisa. Kwa sababu gani? Unajua wewe ni swaiba wangu na huwa tunashirikiana katika biashara zetu. Bila ya mimi kusaidia wewe, ina maana biashara zetu zitakuwa zinayumba. Na wewe kichwa yako haitakiwi iwe ina mambo mawili matatu, inatakiwa kuwa na jambo moja tu katika kuendesha biashara zetu ambazo tunaenda nazo kila siku.
Sasa.
Sawa, mimi sina tatizo juu ya hilo na sitaki kujua nini wewe utanipa mimi, sababu najua jinsi gani tunavyosaidiana katika biashara zetu, katika shughuli zetu za kila siku. Sawa Mr. Suma?
Okay, hamna tatizo.
Hivyo basi ni muhimu zaidi kujua muda gani tutautumia katika shughuli hiyo, kwa sababu sitaki kupoteza muda kabisa hapa nchini. Nataka niondoke.
Okay. Yani juu ya muda gani ifanyike hiyo kazi, mimi ninavyotaka mimi yani. Na ndio maana nikakwambia uje sasa hivi au nikufuate kwamba ifanyike hiyo kazi sasa hivi.
Usijali juu ya hilo Mr. Blade. Labda sijakufahamisha sawa sawa. Huyu jamaa mimi ni rafiki yangu sana sana, na kila cha kwake lazima mimi nijue, na mimi nataka kufanya jambo juu yake lazima yeye kujua mapema. Hivyo ninakukaribisha tuwe pamoja katika kumaliza hili tatizo, mimi pamoja na wewe, pamoja na yeye pia. Sawa Mr. Suma?
Hamna tatizo.
Okay, ni vizuri sasa kutupa maelekezo wapi tutaanzia.
Wewe nani?
Usiniulize. Basi kunijua mimi. Bosi, bosi.
Kuja. Vipi tena wewe?
Bosi, mambo yameharibika yote.
Yameharibika hapa vipi?
Hapana bosi, na hivi yupo njiani anakuja.
Nani?
Huyo mtu.
Wenzio wako wapi?
Wazungu tunapotea bosi.
Si mlishasema mmeshamaliza kazi. Sasa nani anakuja?
Kweli bosi, sisi tumefika pale na tukamkuta yule kijana wa kike, tukamwona mtu mmoja, sisi tukamaliza yule mmoja
Kwa hiyo mnataka kuniambia mliomuua nyinyi wa kike?
wa kike.
Shit! Nyinyi si mlisema kama mnamjua?
Hapana bosi.
Mlisema mnamjua, itakuwaje mumuue wa kike?
Sasa bosi, si tuombe mtu mmoja bosi, na sio maliza bosi.
No, Mr. Suma, don't panic, don't panic.
Sikiliza Mr. Kala, hawa nilishawapa maelekezo na wenyewe walishasema wanamfahamu. Okay, nenda kae pale, kaa pale.
No, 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 no. Suma, Suma, please, please, please.
Bosi.
Don't panic. Mr. Suma.
Kaa chini hapo.
No, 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 no.
Hawa pumbavu.
No, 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 calm down, calm down. Tatizo kubwa nini? Hebu sema wewe mwenyewe tatizo kubwa nini, nini nasumbua huko?
Sisi katuambia tukamalize. Sasa atuambia ni mtu mmoja.
Okay. Mr. Suma, sikiliza. Aha, kwamba wewe unajua wapi alipo yeye?
Yupo nje anakuja.
Nataka uelekeze umwelekeze vizuri.
Sasa sikia.
Ya, napajua.
Please, please, please. Sikia, sikia Dubi, sikia. Sisi tumekuja hapa kwa ajili hiyo. Hivyo kama wewe unafahamu vizuri wapi alipo, inatakiwa uelekeze sisi. Tena
Toa maelekezo haraka, hawa akiondoka hawa.
Ni vyema zaidi kama kutakuwa na uwezekano wewe pamoja na sisi kwenda huko ili kupata maelekezo vizuri zaidi.
Napajua.
Waelekeze haraka sana.
Napajua napakaa. Sasa
Okay, unajua alipo, si ndio?
yeah.
Okay, Mr. Suma, mimi naomba bila kupoteza muda, nafikiri kazi inaanza kuwa rahisi kwetu.
Okay.
Sawa? Wewe ongoza sisi wapi tutamkuta yeye. Sawa? Mr. Suma, don't panic. Please, calm down. Sisi don't be worried.
Ufanye haraka na wewe ufanye haraka.
Don't be worried. Calm down, my friend. Calm down. Sisi, achia kazi sisi, achia kazi kwetu, sawa? Halo, ongoza sisi kwenda huko. Suma, don't worry my friend.
Okay.
Yes.
Mimi nakutegemea wewe Mr. Karan. Umesikia? Unamaliza kabisa, sio kulemba.
Mr. Suma, naomba usijali kwa hilo.
Okay boss.
Nimekuja kwa ajili ya kazi moja tu.
Okay, mimi nataka ukamalize kazi.
No problem. Iko haja ya kutumia gari?
Hapana gari. Hapana haja kutumia gari.
Kama kuna haja ya kutumia gari sema.
Hapana haja kutumia gari. Mimi napajua yupo karibu tu hapo.
Okay, Mr. Karan.
Wapi huku?
Ni huko.
Mr. Karan.
Yes. Yes.
Huyo hapa.
Blade. Wait.
Ndio huyo hapa anayetusumbua sisi kila siku. Bosi akae kwa raha kwa ajili ya huyu mpumbavu.
Mr. Blade. Yes. Ina maana ndiye huyu
Ndio huyu.
kijana. Sikiliza. Halo. Unajua jinsi gani mlivyotupotezea muda wetu? Blade. Nini?
Na mimi nashangaa.
Sikiliza. Siku nyingine hupaswi kufanya vitu kama hivi. Hii sio kazi ya kututia sisi.
Sasa unamdharau.
Hey, check. Hatupaswi kufanya kazi kama hii. Hii ni kazi ambayo wewe mwenyewe utakuwa uifanye. Napoteza muda wetu, alitakiwa kuondoka hapa saa 8 kwa ajili ya kitu kama haka. Sikiliza kijana. Tulikuwa na hamu kubwa sana ya kujua tunamfuata nani, lakini hatuna haja na wewe. Hii kazi wewe mwenyewe ndio utakuwa uifanye. Sasa tunarudisha tena kazi kwako kuhakikisha kwamba unaifanya vile inavyo.
Sawa sawa sawa.
Hapale
Sawa.
hatuna muda mchafu wa kupoteza. Blade, sio kazi tu. Professional fighter huwezi kuja kufanya kazi kama hii. Let's go.
Sasa nyinyi mmetumwa na bosi kufanya kazi nyinyi.
Fanya kazi wewe mwenyewe.
Sasa mlipi?
Let's go, Blade.
Kama umeamua kutufuata mpaka huku, inaonyesha wazi kwamba wewe hujipendi.
Okay, Blade. Yes, Blade.
Naomba muniache tafadhali. Mimi sina ugomvi na nyinyi.
Kijana, sikiliza. Kama hutaki ugomvi na sisi, kwa nini unatufuata? Kwa nini unakuja tena kwetu?
Hapana wakubwa, mimi nimekosewa tena sana,
No, hatutaki kusikia kitu kama hicho, sawa? Kinachotakiwa hitajiki kumfuatilia yule ambaye sisi tunamfuata. Na uishie hapa, urudi unapotoka.
siwezi kurudi nyumbani, bora nife tu.
Hatuwezi kukaa kupoteza muda wetu kwa sababu yako.
Nimeshasema siwezi rudi nyumbani, lazima nilipize kisasi.
Blade, huyu anataka kuharibu akili yako. Sasa nawachia wewe dakika 5. Mimi
Yes, Mr. Karan.
Mr. Suma, mimi sikutegemea kabisa kama wewe ungeweza kufanya kitu kama hiki kwangu.
Kwa vipi sasa unaongea hivyo Mr. Karan?
Suma, mimi nilikuwa ninakuheshimu sana wewe, na ndio maana nimegeuza safari yangu kuja kwako, lakini hupaswi kunituma kazi kama ile.
Mr. Karan, sikiliza nakwambie. Yule mtu mimi ndio namfahamu.
No, sikiliza Mr. Suma, kumbuka jinsi gani nilivyokuwa nakuheshimu sana, jinsi gani tulivyokuwa tunaheshimiana. Unaniita mimi kwa ajili ya kupambana na katoto kama kaka?
Usiseme mtoto, mimi ndio namfahamu yule, na ndio maana nikaona kwamba bora nikuite wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa ninaondoka. Nasubiri Blade afike hapa, ninaondoka. Sitaki kufanya kazi kama hiyo.
No, utaniweka katika wakati gani mimi Mr.
Hapana Mr. Suma.
Karan? Hapana, no.
Nimekaona kajitu kenyewe kwamba hakastahili. I'm professional fighter. Sipaswi hata kumgusa mtu kama yule. Sawa?
Sikiliza. Unamwona? Sikiliza Mr. Karan. Mimi nilishakwambia huyu mtu mimi ndio namfahamu.
Yaani unathubutu kuja mpaka kwangu? Sasa.
Kujipenda. Najua umeshachoka kuishi kwa katika maisha yako. Wewe unatakiwa umalize kabisa Mr. Karan bwana.
Sikiliza Mr. Sum. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba hii kazi ninaifanya kwa muda wa dakika moja.
Itakuwa vizuri.
Mr. Karan. Nenda tu. Mr. Karan vipi? Basi endelea. Nenda malizie kabisa huyo bwana. Malizie. Maliza kazi Mr. Karan. Nenda tu. Hebu nenda. Wewe ulishasema unamweza mtoto mdogo. Sasa anakusumbua vipi sasa?